Tuko Nairobi, mji mkuu wa Kenya, kwenye mandhari tulivu yanayovutia, na UNICEF iliamua kuwashirikisha wasanii wa kuchora ili kuwasilisha ujumbe. Jalal Yusuf, kijana kutoka Sudan, ni mchoraji na alilazimika kukimbia vita na kutua Nairobi kiasi ya mwaka mmoja uliopita. Sanaa yake inajikita katika kutazama ulimwengu kwa jicho la yajayo, ukizingatia yaliyopita. UNICEF imewahi kutumia picha yake ya ukutani huko Khartoum, mji mkuu wa Sudan, kabla ya vita kuanza. Jalal alilelewa kijijini karibu na mto Nile. Kwa sasa yuko Nairobi na anaelezea kuwa safari hiyo ilikuwa ngumu.
We wasn't sure for a while, so
Hatukuwa na uhakika kwa muda mfupi, ila tulifanikiwa kutoka. Kulikuwa na vizuizi vingi vya wapiganaji, lakini tuliponea. Niliamua kwenda kijijini kwetu na baada ya hapo ndipo niliondoka, kwani nisingeweza kupata kazi za kuwasaidia watu wangu nyumbani. Nilionelea pia ni vyema kutumia sanaa kama kipaza sauti changu kuelezea kinachoendelea Sudan.
months or something, and then I decided to leave because like staying there, I will be without work and I will not.
Kwa sasa natumia sanaa kuwaangazia watoto wa Sudan na kusimulia yaliyowasibu.
So like now the things we do now, it's like we talking specifically about the children of Sudan.
Let me start with Mandeep.
UNICEF kwa ushirikiano na washirika na wadau iliandaa hafla maalum kuukumbusha ulimwengu kuwa hali ni mbaya Sudan na watoto wanaumia zaidi. Takwimu za UNICEF zinaashiria kuwa watoto milioni 24 wanapambana na utapiamlo, njaa, ghasia na madhila mengine. Mary Louise Eagleton ni naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan na anabainisha kuwa watoto wa Sudan wako katika hali mbaya.
Children are bearing unbearable scars from trauma of this crisis, and it's touching all children across Sudan.
Watoto wanapata makovu ya vita. Wanakabiliana na madhila.
Children almost or over now, 5 million children have fled their homes since the onset of the war, and they have lost their homes, they have lost their friends, they have lost family members, and they're losing hope.
Watoto wasiopungua milioni 5 wanapata taabu kote Sudan. Wamepoteza makazi yao, familia zao, marafiki wao na pia imani.
These scars are hard to heal, but children are resilient, and so critical programs like what UNICEF and Save the Children and many partners in Sudan are doing to have safe spaces for children.
Makovu hayo ni matatizo, ila watoto wana uwezo mkubwa wa kuhimili dhoruba. Tunachokifanya kama UNICEF na wadau wetu Save the Children ni kuwapa watoto hao mazingira salama. Tumewafanyia mamilioni, bado wengine wanahitaji.
We're reaching millions of children, but we need to reach a million more who are bearing the scars of this trauma.
Michoro hii ni ya Amani Azari ambaye ni msanii wa Sudan aliyeishi Uganda na sasa yuko Nairobi tangu vita vitibuke Khartoum. Amani ameshawahi kushirikiana na UNICEF katika miradi ya kupambana na ukeketaji wa wanawake, yani FGM. Sanaa yake inajikita kwenye juhudi za kuzipaaza sauti za wasichana na wanawake wanaokabiliana na vikwazo vya kila aina katika jamii. Nchi yake iliposambaratika, alipigwa na butwaa.
First, I wasn't like believe that because
Mara ya kwanza sikuamini kabisa kuwa kuna vita. Nilidhani wanasema uongo. Nasikitika sana kwa sasa na familia yangu bado iko huko. Dada zangu na watoto wao na hata wazee wetu wote bado wako huko wanapambana.
my sisters, their children, and even the old people they
Hali ni mbaya, mtandao hauaminiki na mawasiliano sio mazuri.
but.
Vita nchini Sudan vimewaacha mamilioni bila makazi na kulazimika kukimbilia maeneo salama katika nchi jirani. Sara aliye na watoto watatu amelazimika kutengana na familia yake tangu vita kuanza. Mtoto mmoja wa Sara yuko Kampala anakosoma, mumewe yuko Khartoum kazini, na yeye na watoto wake wawili waliosalia wanapata hifadhi kwenye kambi salama inayosimamiwa na shirika la kuhudumia watoto la Save the Children lililo mshirika wa UNICEF. Maisha kambini yamemwathiri mwanawe mmoja, anaelezea.
One has trauma that has changed the life of all of us, not only her.
Mwanangu mmoja ana kiwewe na hilo linatutatiza sana. Kwa vile hawapo shule, tuna wasiwasi. Pia tumetawanyika kama familia, kwa hiyo sio jambo la kawaida kwao na hawajalizoea.
We never experienced it. And the thing is, like, we are living in a place we didn't know it. The environment is totally different from where we came from.
Tunaishi mahali ambapo hatupajui na ni tofauti na kwetu.
Hata hivyo, hatuwezi kurejea mpaka nyumbani kutulie.
Home until everything is finished.
UNICEF kwa ushirikiano na wadau kama Save the Children imekuwa ikiwahudumia watoto wa Sudan. Watoto hao wanakabiliana na ukosefu wa usalama, huduma za msingi na hawaendi shule. Kijala Shako ni meneja wa mawasiliano wa Save the Children na anaelezea kuwa ushirikiano wao na UNICEF umewafungulia milango muhimu.
Ukiangalia ile hali ya watoto wanayo, yale mahitaji wako nayo, watoto, familia zao, kila mtu ambaye yuko around huyo mtoto, vile vitu ambavyo wanahitaji ni vingi kushinda vile ambavyo Save the Children peke yake wala USAID peke yake wala UNICEF peke yake wanaweza wakatimiza. Kwa hivyo tunashirikiana kunegotiate access issues, tunashirikiana kuangalia tuko katika regions gani. Kwa sasa Save the Children tuko katika regions 13 ya zote za Sudan na UNICEF wako katika zingine. Kwa hivyo tukijumuisha efforts zetu tunajaribu kuhakikisha kuwa watoto wote wamefikiwa na usaidizi.
I want to go home. Peace for Sudan.
I want to go back home and see my family. Free Sudan.
UNICEF kwa ushirikiano na wadau kama shirika la Marekani la misaada ya maendeleo ya kimataifa USAID wameungana kuukumbusha ulimwengu kuhusu madhila na vita vya Sudan. Watoto hawa kama wengine wale wanapania kurejea nyumbani kuishi maisha ya kawaida. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.